Karibu tena mtazamaji, tuingie sasa katika sehemu yetu ya Suala Nyeti ambapo tumekuuliza hiyo nyongeza ya asilimia 18 unadhani itatimizwa kweli, itatekelezwa? Naona kauli ni nyingi ambazo mmezituma, nianze kuzisoma kabla sijashirikisha wageni. Nick Kiplish Koech anasema italingana na ule uamuzi wa muungano wa waajiri humo nchini, na kwa maoni yangu naona kwamba haitatekelezwa. Abdul Malik Obinga anasema hii ni porojo tu kwa sababu inajulikana kwamba ni mwaka wa uchaguzi, kwa hivyo yanayosemwa ni porojo tu. Geoffrey Kevolwe anasema la hasha, haitashughulikiwa ipasavyo kutokana na kupanda kwa bei ya au maisha ya mfanyakazi humu nchini hayashughulikiwi kutokana na kupanda kwa bei ya vyakula kama vile unga na sukari. Kilongozi Bakari anasema kampeni hiyo kwa nini sasa? JA Mutisia anasema kutokana na hali ngumu ya maisha na mfumuko wa gharama ya maisha, tunaona kwamba baadhi ya watu pia hawana ajira, hakuna nafasi za ajira ambazo zimetolewa ikilinganishwa na wale ambao hawana ajira. Leonard Gesuka anasema hiyo ni story tu. Michael Paul Senior anasema hata kura za urais ingekuwa hivi, kuongezewa minimum wage sio eti wafanyakazi nchini wanazingatiwa vilivyo. Vince Da Caesar anasema Uhuru anawaambia watu kile ambacho wanataka kukisikia. Haya, wajua kwamba zimesalia siku 98 kabla ya uchaguzi. Kelvin Omondi anasema ndio, wakifuatilia itatekelezwa. Eric Musioka John anasema hapa Kenya, ho, labda nchi nyingine. Martin Maina anasema hao watu huwa wanatoa ahadi kama hizi lakini hawafuatilii, ndiposa mara nyingi hazitekelezwi. Abdi Aziz anasema ni kutafuta tu kura. Awadh, juzi juzi tu kulikuwa na mgomo uliodumu siku 100. Haki za Wakenya wote hazishughulikiwi ipasavyo kamwe. Nisome ngapi kabla ya kuingia mahojiano? The True Olo anasema huyo jamaa ako desperate, ni kura anatafuta. Mbona hii mwaka ndio amekanyaga hafla ya wafanyakazi na hizo mwaka zingine yeye hususia. Mkisii halisi, hiyo ni wimbo na tumezoea. Kama marupurupu bado inatolewa tax, nini hiyo mpya rais atasema ifanyike? Chiponda Mwagongo anasema la, amekuwa akizungumzia kupunguzwa kwa wage bill, atatumia SRC waseme economy haiko sustainable. Nitakuwa nikisoma zingine zaidi, niwajulishe tena kwako wageni wetu ambao tuko na Makokha Wanjala ambaye ni mhasibu na mtaalamu wa masuala ya uchumi. Karibu sana.
Nashukuru.
Na tuko naye pia David Otieno ambaye ni mwanachama wa Bunge la Mwananchi ambaye ni mtetezi wa haki za binadamu. Shukran sana kwa kuwa nasi.
Asante sana.
Nianze nawe kwa sababu sasa wewe ndiye uko pale na wananchi kila siku. Ile hotuba ambayo imesomwa leo na rais, nini ambacho kimekuwa na mvuto kwako?
Kwanza kabisa nimeshukuru kwa kunialika kwenye studio. Ningependa kukubaliana na watu ambao wanatuma ujumbe kwa sababu unaona hotuba ya rais ilikuwa inaonekana kulenga uchaguzi, kwa sababu unaona miaka 2 iliyopita rais hajai kanyanga pale sherehe za Labor Day. Kwa hivyo leo wananchi wanashangaa ni jinsi gani leo kuna huo msukumo, na ukisikia hotuba yake ilikuwa ni kana kwamba kulenga wananchi ili aweze kupata kura. Kwa mfano wiki chache iliyopita tulipata serikali ikisema kwamba bei ya unga itashuka ifike 115. Hadi leo imeendelea kupanda. Kwa hivyo wananchi wanajiuliza kama serikali haiwezi kutimisha ahadi yao ya kwa hiyo bei ya unga, je, hii ya asilimia 18 itatekelezwa kiaje? Kwa hiyo mimi naona hiyo hotuba ya rais haikuwa na lengo la kuwasaidia wafanyikazi, ila ilikuwa na lengo la kuweza kuwahadaa wananchi ndio waweze kupiga kura serikali tena.
Kwa hivyo kama wafanyakazi, kando na hiyo asilimia 18 ambayo ameizungumzia, ni lipi ambalo amelisema pale ambalo kweli linawaathiri na ambalo unaona kwamba huenda likaleta mabadiliko iwapo litatekelezwa?
Unajua kama amesema maybe kutolewa kwa ushuru kwa marupurupu ya wafanyikazi, ikitekelezwa yenyewe wafanyikazi wanaweza kupata msaada ama kupata nafuu kidogo, lakini swala ni hili, ukiangalia shilingi ya Kenya imekuwa ikidorora dhidi ya currency zingine. Kwa hivyo unaona kama nguvu ya shilingi ya Kenya ikiendelea kudorora, hata ukiongeza mwananchi asilimia 18 inamaanisha kwa shilingi, kila shilingi 100 unamwongezea mtu shilingi 18. Kwa hivyo unapata kama hatuwezi kudhibiti hali ya maisha, kama hatuwezi kudhibiti nguvu ya shilingi yetu ya Kenya, basi unapata maongezi kama hayo ya pesa ama kutozwa kwa ushuru kwa marupurupu ya wafanyikazi haitakuwa na maybe haita achieve mambo mengi sana. Ndio.
Makokha, sijui wapo unakubaliana naye David kuhusiana na utekelezaji wa ahadi ambazo zimetolewa na Rais Uhuru Kenyatta kwa kusikiza ile hotuba ambayo ameisoma na pia naibu wake hotuba aliyoisoma na watu wengine waliohutubu, unaona ni lipi la kutekelezeka kwa yale ambayo wameyasema au zilikuwa ni ahadi tu za uongo?
Mwanzo niseme kwamba sheria inampa rais mamlaka kupitia ile wizara ya leba kuweza kuweka kipimo cha chini kabisa ambacho wafanyikazi katika jamhuri hii letu wanalipwa kima cha kila mwezi. Lakini niseme kwamba ni ukweli kwamba mambo haya yamekuwa yakisemwa kila Labor Day, na sijaona kwamba kuna mwajiri yoyote ambaye ameweza kufikishwa mahakamani kuambiwa kwamba yeye amelipa pengine pesa ambazo ni chini ya hicho kiwango ambacho amekiweka. Lakini niseme hivi, rais anaposema mshahara wa chini ni 15,000, tusemezane waziwazi. Tunaishi katika taifa hili. Wengi wetu tuna mabawabu, tuna madereva, tuna wale ambao wanatusaidia kazi ya nyumba. Ni wangapi kama Wakenya tunaweza kumudu kuwalipa kima cha shilingi 15,000 kila mwezi? Kwa vile naona kwamba ni kwa kiwango fulani, nafikiri ni siasa. Imekuwa ni kigezo ambacho hakifuati na yoyote, na serikali yenyewe haifuati hicho kigezo. Kuna ile ahadi ambayo amesema kwamba ile marupurupu ya bonus ama overtime haitatozwa ushuru kwa kima cha 100,000. Lakini 100,000.
100,000 na
Lakini rais ameleta utata pale. Kama mdadisi hajatueleza kipimo hiki cha 100,000 ni 100,000 kwa mwaka ama ni 100,000 katika kila mwezi. Kwa vile kuna watu ambao huenda wanalipwa bonus ya kiwango hicho kila mwezi. Kwa hivyo kwa kiwango ambacho naona kwamba hajaleta usawa kuelewa kwamba itatekelezwa kivipi, nafikiri ni siasa. Na pia niseme kwamba masuala ya ushuru yanahitajika yaletwe kwenye bunge kupitia kwa waziri wa fedha. Rais huyu ndio anaiongoza nchi. Alijua Bwana Rotich alipoenda bungeni kuyasoma maneno haya. Kwa hivyo kuna muda mrefu ili haya maneno yakuje kuwekwa kwa sheria ndio yaweze kutekelezwa. Hivi kwamba huenda hili ni agizo tu la kumzolea kura.
Kwa hivyo, kwa sababu naona una mengi ambayo unaweza kutuelimisha, kwa wale ambao labda hawakufuatilia hiyo hotuba au wanatazama kwa mara ya kwanza runinga, anaposema asilimia 18 kwa walio na mapato ya chini, tunazungumzia kina nani?
Kuna wale tunasema low income earners. Au ambao katika sio taifa letu peke yake, kijumla, au huondolewa mzigo wa ushuru. Katika nchi yetu wamekuwa wanapata takriban karibu 13,000. Kwa hizo ndizo ameziinua zimefika 15,000. Kwa hivyo kimsingi kusema waziwazi kwa lugha ambayo inaeleweka kiurahisi ni kwamba katika taifa hili letu kwa sasa ni makosa kumwajiri mtu na umlipe pesa chini ya 15,000, utakuwa umekeuka sheria. Lakini vile nimesema hapo awali ni kwamba hazifuatiliwi.
Kuna sheria ambayo labda imetungwa ama ni mambo ya kusema tu kwenye mikutano ya hadhara?
Sheria
Kuna sheria ambayo labda sasa endapo hilo kweli litatekelezwa, kwa sababu labda huenda likatekelezwa.
kabisa.
Tuseme kwa mfano iwapo litatekelezwa, kuna sheria yoyote kama mimi ninapomwajiri mtu na nikose kumpa elfu hizo 15, kuna sheria ambayo inaweza kutumiwa dhidi yangu?
Kabisa. Serikali na sheria hiyo kupitia Wizara ya Leba. Na sheria hiyo imetungwa ili kuwalinda wananchi, ili wale wanaowaandika wasiwanyanyase. Kwa hivyo ni kweli kwamba wanapotangaza na kuweka ile inaitwa gazette notice, inakuwa si halali tena kulipa watu kima cha pesa zisizozidi 15,000. Lakini niseme hivi, ameinua kiwango hicho kwa asilimia 18. Uchumi wa nchi hii haujapanuka kwa kiwango hicho, kwa sababu anawagonga wanaoajiri, lakini hajawaeleza hao watanufaika kivipi ndio waweze kumudu hiki kiwango cha pesa waweze kuwalipa wafanyikazi wao. Kwa hivyo naona kwamba, na ndiposa nafikiri ndio sababu serikali haifuatilii. Kwa kawaida huwa wanatangaza, lakini hakuna siku moja tumeona wale maafisa wa leba kwa mfano waende kule industrial area waulize wananchi mnalipa pesa ngapi, na wale ambao wanalipa kiwango cha chini wakamatwe mara moja wafikishwe mahakamani. Kwa hivyo serikali pia inajua kwamba haya tunatangaza, lakini hatuna nia ya kuyafuatilia.
Tarudi kwako tena, tuende kwake Otieno. Kwa wakati ambapo mnaketi kwenye mikutano kama Bunge la Mwananchi, huwa mnasema ni mambo gani ambayo yanawaathiri? Ni hisia zipi ambazo zinajitokeza kuhusiana na ajira humu nchini?
Unajua, kwanza kabisa ni haki ya kila Mkenya yule ambaye pengine amehitimu kuwa na kazi na serikali ndio inapaswa kuwa ndio mwajiri mkuu wa wananchi. Na kwa kweli katika Bunge la Mwananchi unapata siku hizi ukifika pale unapata kitambo miaka 10 iliyopita watu hawakuwa wengi sana.
Naam.
Lakini unapata siku hizi watu wamekuwa wengi kwa sababu vijana wengi hawana kazi, na unapata wengi wao ni wanafunzi kutoka chuo kikuu ambao wanakuja town pengine kutafuta kazi. Ukienda karibu miji zote hapa chini utapata kuna Bunge la Mwananchi. Na hiyo inadhihirisha kwa wazi ya kwamba serikali, ama venye ndugu yangu Makau amesema, uchumi haujapanuka. Na kama uchumi hujapanuka basi ni vigumu sana kuambia mtu kama atakuongeza mshahara. Mimi naona ni utaona pengine for example Waajiri watafuta wengine kazi ndio waweze kuongeza hiyo mshahara, kwa sababu kama unaambia mtu mshahara inapaswa ikuwe na 15,000 vile umesema, na uchumi hujapanuka, nguvu ya shilingi bado inarudi chini. Kwa hivyo inamaanisha kwamba kuna watu wengi huenda wakafutwa kazi, ndio wale wafanyikazi wabaki wachache. Kwa hivyo unapata sana sana katiba inasema ya kwamba kila Mkenya anapaswa kuwa na ile kitu social security. Serikali yenyewe inapaswa kuwalinda wale wananchi ambao hawana kazi. Kama pengine mimi sina kazi, okay, kifungu cha 43 cha katiba kinasema ya kwamba serikali inapaswa kuwapatia ruzuku wale wananchi ambao hawezi kujihimili wao na familia zao. Lakini unapata kuna wananchi wengi sana sana vijana ambao wako na familia changa, wameoa, pengine kuna watoto wawili wanaenda shule, unapata hawapati chakula, hawana kazi, ama kama wameandikwa kazi wanapata mshahara ya chini zaidi. Hata unasema 13,000, kuna wengine hata wanapata chini ya hiyo shilingi 13,000 kwa sababu serikali haina wale labor inspectors ambao wanaenda kama sema wanaenda kuchunguza wanalipwa pesa ngapi. Kwa hivyo unapata kabisa ni vigumu sana kwa serikali ku convince wananchi ya kwamba watafuatilia hiyo ahadi yao. Kwa hivyo sisi kama wanabunge wananchi tunasema kwamba serikali inapaswa kuwa sana sana wale ambao wamehitimu, hata wale ambao hawajahitimu pia wako na haki ya hiyo ruzuku ama social security kutoka kwa serikali, ndio kila Mkenya aweze kuishi maisha mazuri, kwa sababu katiba inasema ya kwamba lazima tuishi maisha ile ya dignity. Kila mtu, hakuna mtu anapaswa kukaa ama kufariki kwa sababu hajapata chakula ama kwa sababu ana maji. Ukiangalia tena masuala ya kilimo, asilimia 75 ya kazi katika sekta ya agriculture inatoka kwa wale wakulima wadogo wadogo, na unapata sera za serikali mara nyingi sana zinalenga wale wakulima wakubwa kubwa, na unapata kwamba sasa hii sekta ya kilimo ambayo inaajiri watu wengi, unapata hao serikali haiwekezi katika hiyo sekta. Kwa hivyo ni vigumu sana kupata kwamba serikali inaweza kusema tunataka kupanua ama watu waandikwe kazi, ili hali ile sekta ambayo inaandika watu wengi haijawekeza katika hiyo sekta.
Makokha, kwa sababu ya lile swala ambalo ameligusia ambalo ni muhimu sana, tueleze kwanza kabisa sheria inasemaje, ni vigezo gani ambazo vinastahili kuzingatiwa wakati wa tangazo kama hili kutolewa, wakati ambapo rais labda kwa mfano atangaze kwamba tunataka kila mmoja aongezewe mshahara, ni vigezo gani ambavyo vinastahili kuzingatiwa kabla ya tangazo hilo kutolewa?
Kuna mambo kadha wa kadha ambayo idara ambazo zinasaidia kuchapisha ile hotuba ya rais zinafaa ziangalie. Mwanzo ni mfumuko wa bei, ile kwa kimombo tunasema inflation. Kwa hivyo kwa inflation ni kusema kwamba pesa ulizokuwa nazo jana uzito wao sio sawa na pesa ulizonazo leo. Pia kuna kupanuka kwa uchumi ambayo tumesema mwaka jana tulipanuka kwa asilimia 5.6. Kuna ile tunasema malighafi, raw resources, ambazo zinatumika katika kutengeneza bidhaa. Kwa mfano kuna nguvu za umeme, kuna maji, kuna masuala ya usalama, ndiposa wale wajasiriamali waweze kuleta mali. Kwa hivyo kuna vigezo hivyo vyote ambavyo vinatakana vifuatwe, na pia inapaswa pia rais aangalie uwezo wa nchi kiuchumi kuweza kulipa kiwango hicho, kwa sababu kwa kiwango fulani nafikiri inakuwa ni masuala ya sinema. Anatangaza lakini hamna mtu ambaye anafuata. Kwa mfano anaposema kwamba malipo ya overtime na bonus, zile pesa za ziada, kima cha 100,000 kisitozwe ushuru. Ukiangalia tarakimu kutoka katika taasisi ya serikali hii ya Kenya Bureau of Statistics, Wakenya wanaopata mshahara zaidi ya 100,000 ni Wakenya 70,000 peke yake. Kwa hivyo akiondoa ushuru kwa Wakenya kama hawa, kwa kiwango fulani anaweza kuwa ameondoa ushuru kwa kila mtu. Ndiposa mimi kama mdadisi nafikiri nangojea msemaji wa serikali ama Wizara ya Fedha waweze kutuelezea ni kipi haswa rais alisema, kwa sababu nafikiri agizo hili haliwezi likatekelezwa.
Kwa hivyo iwapo sasa huo ushuru kwa wale wanaozidi 100,000 endapo sasa utatozwa ama utatozwa kwa wale walio na 100,000 kwenda juu, utamfaa vipi Otieno?
Niseme hivi, iwapo kwamba tutaelezewa kwamba rais amesema kiwango cha 100,000 kila mwezi, malipo ya overtime na malipo ya bonus hayatatozwa ushuru, mwajiri wako ana njia mbili. Ataukata mshahara wako, akupe sehemu moja ambayo anaita mshahara na sehemu hii nyingine aite bonus. Sehemu hii nyingine ya bonus haitatozwa ushuru iwapo haitazidi 100,000. Nafikiri kama mdadisi, rais nafikiri alimaanisha 100,000 kwa mwaka. Kwa hivyo ni kusema rais pia amewapa wafanyikazi 8,300 ambazo hazitatozwa ushuru kama zitalipwa kama overtime ama zitalipwa kama bonus. Na ikumbuke kwamba kiwango cha chini ambacho hakitozwi ushuru ni karibu 15,000. Kwa hivyo ameongeza 8,000.
Kwa hivyo mwajiri ambaye ana uweledi wa masuala ya ushuru ataupindua mshahara uwe kiwango kimoja ni mshahara, kiwango kingine ni bonus, hivyo hivyo aweze kuwapa wafanyikazi wake afueni.
Otieno, mnapojadili changamoto hizi zote ambazo umetueleza, huwa mnafanya nini baadaye? Ndio mmekuja, kila mtu amesema shida zake, kisha mnafanya nini?
Mara nyingi sana huwa tunaandika makataa, petitions, kwa sababu kama kuna jambo kama hili na hata najua kesho katika vikao vya bunge kutakuwa na watu watakuwa wanajadili hotuba ya rais, na pia ndio tuweze kuangalia kama kuna yale mambo ambayo yanapaswa kufuatiliwa, kwa sababu unapata saa zingine kuna zile wizara ama zile taasisi za serikali ambazo zinapaswa kufuatilia mambo kama hayo. Kwa hivyo sisi kama wanabunge la mwananchi tukiona kama mambo yanapita ama kuna muda unapita ambapo mambo kama hayo hayajafuatiliwa, basi wanabunge huwa wanaungana, wanafanya mambo kama petitions ama mambo kama maandamano, hata kwenda kotini. Na mara nyingi sana unapata serikali hata ukipeleka makataa kwao ama petitions kwao, mara nyingi sana wanazichukua, wanaziweka stamp na zinawekwa katika shelves. Na ndio maana tunasema ya kwamba ni vigumu sana kuamini. Na venye umeuliza vizuri, kuongezwa kwa mshahara maybe mtu kama mimi ama kwa wale wengine itawa manufaa aje? Wacha nikwambie kitu moja. Labor Day ni ya wale watu ambao wameajiriwa. Lakini kuna Wakenya wengi sana ambao hawajaajiriwa na serikali ama wamejiajiri wenyewe. Ushuru ambao wanatozwa, for example wachuuzi ama watu wa duka ambao kuna maduka mabiashara ndogo ndogo, serikali haijaguzia hiyo. Kwa hivyo ukisema ya kwamba unataka kutoa ushuru kwa wale ambao wameandikwa kazi na kuna wale ambao serikali imeshindwa kutengeneza kazi kwao, hao wamejiajiri wenyewe, unapata hao bado wako na mizigo mikubwa sana. Na unapata tukiangalia masuala ya uchumi, na ndugu yangu ni mdadisi wa mambo ya uchumi, unapata kwamba watu Wakenya wengi sana wamejiajiri wenyewe ama wanafanya zile kazi ndogo ndogo ambazo zinawapatia nini. Kwa hivyo unapata kwamba sisi kama wanabunge huwa tunajiuliza maswali kama hayo. Je, hii Labor Day ni akina nani?
Naam.
Ni ya wale ambao wameajiriwa kazini. Lakini kuna ndio unaona wale ambao walienda pale Uhuru Park. Kama kuna mkutano wa siasa unajaa. Kwa sababu na unapata, imagine siku ya Alhamisi, siku ya kazi, unapata watu 60,000 katika Uhuru Park. Siku ya wafanyikazi unapata watu chini ya 5,000. Inakuonyesha kwamba wale ambao wameajiriwa wanachacha. Kwa hivyo hata ukipana ongezeko ya asilimia 18, unapata kwamba itakuwa ni tone kidogo sana katika uchumi, kwa sababu kuna wale Wakenya wengi ambao wanajiajiri wenyewe ambao bado sera za serikali hazijawalenga kuwasaidia.
Naam. Labda tusaidie katika kujibu hili swala mtazamaji, ambalo limeulizwa na David Otieno. Je, Labor Day ni siku ya kina nani? Je, Labor Day ni siku ya kina nani? Tuelekeze maoni yako, tutayajadili katika awamu ya pili ya matangazo haya. Usiende mbali.